Constable.
Titi kwayo. Mtoko, jana mtoko wa nane. UVCCM wakisikia hii wanachanganyikiwa. UVCCM wakisikia hii wanachanganyikiwa. Naombeni tu follow hizi account wakati tunaendelea, tafadhalini. Agenda yetu ya leo, mtoko wa 8/8, tunatokaje? Kuwa makini sana, tap screen, maana tuko hapa kama masaa 2. Tap screen sana, na ukija hapo ukichangia, tafadhali kuwa makini sana, unapewa dakika zako 5, unaongea kwa punch, unaongea bila mihemko, unaongea kwa fact. Let's go. Umeelewa? Nikisema tap screen, tap screen kweli. Tap screen, tap screen. Umeona kuna watu wameshatoa nani, wameshatoa nani hapo chini. Na okay. Wameshatoa nani hapo chini? Wameshatoa mawazo hapo chini. Kabla sijaruhusu watu kuongea, mimi na mtazamo huu hapa. Mimi na mtazamo huu hapa. Tunapoelekea tarehe 8, ninatamani vipeperushi vianze kuanzia sasa hivi. Tutaanza challenge, nitaianzisha hiyo challenge kesho. Tutaanza challenge ya mabango. Tutaanza challenge ya mabango. Sio mnanisikia? Challenge yetu ya mabango, utaandika tarehe 8, utaandika maneno ambayo unajisikia wewe. Sio unanisikia? Alafu utatumia mtu yoyote ambaye mwenye platform kubwa. Kwa kina Sesi, wakina Sesi hapo wana platform kubwa, TikTok, Instagram. Unatuma hiyo nani yako vizuri, bango lako, alafu tuna post. Inatakiwa ianzie kwenye nyumba zetu. Wapendwa, mmenisikia? Challenge ya mabango inatakiwa ianzie kwenye nyumba zetu. Andika maneno yote ambayo unadhani kwamba yatavuta hisia za watu. Ishu kubwa wapendwa, tunatoka kwa amani. Naombeni ile nani lile nani la kusema tunachoma tunafanya ile, sasa hivi tusijadili hicho kitu. Isitokee hicho kitu, mtu yote anajadili hicho kitu. Sasa hivi nguvu kubwa tumeshajihakikishia kwamba hakuna mtu ambaye atakayepigwa risasi. Tunatoka na mmeona kuna baadhi ya wanasheria ambao pia ni watu wakubwa wameandika maandamano kisheria yanaruhusiwa. Sio unanisikia? Kwa hiyo tuzingatie hivyo vitu, tuzingatie hivyo vitu. Wakitukosea mbeleni huko ndo tutajua namna ya kujitetea, lakini maandamano. Naweka wapi sasa? Okay. Maandamano kisheria yanaruhusiwa. Okay, ndo tunaanza hivyo. Msisahau kutap screen, msisahau kushare live, msisahau kublock wajinga ambao wanaleta ujinga. Moderators, stay tuned, stay on. Karibuni sana. Naanza na Saudi Arabia. Saudi Arabia, karibu.
Oh, Kanuru, nipe muda kidogo nitarudi. Napokea kuna simu moja kubwa sana.
Okay, sawa. Alright, unaweza ukashuka nani Sauda, alafu mwingine atapanda, alafu tutaendelea. Naomba tunaenda haraka haraka, una dakika zako 5. Hatutaenda nje ya 5. Nisikilizeni. Tukishamaliza hizo 5, hata kama hujamaliza anaongea mwingine. Muondoko ndo huo leo. Leo tunaenda kitozi, tunaenda kiprofessional. Okay? Twende zetu na Sesi. Sesi, twende zetu.
Unajua kikubwa tunapotaka kutoka ni kuvaa ujasiri kwanza. Yaliyotokea tarehe 29 hakuna mtu alijipanga. Kwa hiyo nadhani hiyo ya kusema kwamba tusifanye chochote nadhani ni kitu kizuri zaidi. Tuandae maandamano ya amani. Sasa tutakapozidiwa nguvu na wao pale, Mungu anatupaga jinsi ya kufanya. Kwa sababu sisi kama hakuna mtu aliyetoka akasema kwamba nitaenda kufanya hiki, nitajibu hivi nikinaniliwa. So tujipange hivyo. Nadhani kila mmoja tuweke hofu pembeni, tutangaze maandamano siku ya kutoka tunatoka, vipeperushi, ujasiri, vipeperushi viwe vingi, ujasiri jamani, hakuna kuogopa. Yaani sisi tukiweka hofu tu ndo tunafeli, lakini tusikubali kwamba eti waandamanaji walikufa tarehe 29, maana sisi wengine tuliopo wote sisi hamna kitu. Kwa maana hiyo ndio hiyo ndicho tunaiambia dunia na Watanzania kwamba watokaji walikufa tarehe 29. Na sisi tuna uwezo wa kutoka, ndugu zanguni. Sisi wote ni watokaji na tunaweza kutoka tukafanya zaidi ya yale ambayo tuliyafanya. Kwa hiyo kila mmoja avae ujasiri, ajue kwamba ni jukumu lake. Kila mmoja ajue kwamba ni jukumu langu kutoka na nina Kushinda. Yaani hakuna mcheza mpira anaenda uwanjani kusema kwamba anaenda kubahatisha ushindi. Kila mmoja anasemaga mimi naenda kushinda, mimi nikienda mimi ni mshindi. Na sisi ni hivyo hivyo, sisi ni washindi, hakuna hofu ndugu zanguni, hakuna wa kufyatua risasi. Hicho kitu kwanza naomba kiwakae akilini. Hayupo mtu wa kufyatua risasi. Hawa watu wana kesi zao nzito nzito, na ndio maana sasa hivi wamezidisha maneno mengi kwamba wanatutisha. Tusikubali kutishwa. Tusikubali kutishwa na maandamano ndugu zanguni. Usitegemee kwamba eti kuna kundi litatoka huko litakuja litakubeba. Kuna watu wana mindset za hivyo kwamba yani maandamano litapita kundi, mimi nitaungana nalo. No, maandamano sio hivyo ndugu zanguni. Maandamano siku ya kutoka, tunatoka, tunakutana barabarani, tunatoa hofu. Unajua kabisa mimi naenda kuandamana, ila anayekutazama hajui unaenda wapi. Unavyotoka wewe unabeba tu vitu vyako, sababu ni siku chache pia zimebaki, sio kama tuna mwezi. Hii sasa tuipush kwa nguvu. Yaani tusidhihirishie dunia kwamba sisi hatuwezi, tumedhibitiwa. Yaani Samia anaona kama vile ametudhibiti. Tutatumia njia yoyote kuhakikisha kwamba tunatoka. Yaani hata tarehe 7 mwezi wa 7 tulitoka ndugu zanguni. Yaani tulifanya kitu kikubwa sana. Sana. Yaani asiwepo mtu akusema eti kwamba tulifeli. Sasa huku tunakoelekea tupushi zaidi, tufanye kitu kikubwa zaidi. Hakuna cha kuvaa sijui kitambaa sijui nini. Ukivaa moja kwa moja mtabebwa ndugu zanguni, tutabebwa vibaya mno. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutoka sisi wenyewe tukiwa tunajua kwamba tunatoka, tutakuwa na signal zetu, na hiyo ni rahisi sana. Lakini tukianza kusema oh sijui tuna uwezo, sio nchi hii, tuna uwezo hata wa kutengeneza t-shirt nzuri, lakini sio kwa nchi yetu. Nchi yetu utabebwa asubuhi ndugu zangu na utapotezwa. Ila tunapokuwa wengi na tunatoka tukiwa tunajua sisi tu ndo tunajua kwamba tunatoka, lakini wao wanajua sisi tunatembea. Sawa, lakini hiyo mindset kwamba kuna kundi kubwa litapita hapo barabarani wewe utaungana nalo, naomba kila mmoja aiondoe, kwa sababu mtaani tunajuana, tunavyoanza kutoka tunajua. Kitu cha kwanza cha kuonyesha maandamano ni kuwa pamoja, mnatembea. Utakapoona tu wenzako, wewe fata nyuma. Kila mmoja anatoka ndani tarehe 8, kila mmoja anatoka ndani. Sasa hii tabia ya kusikiliziana na yenyewe sio nzuri. Tuliriski sana tarehe 29 ndugu zangu. Na ile hofu haikuwepo barabarani. Hakuna mtu kati yetu ambaye alikuwa ana hofu. Serious nakwambia. Hata watu walipoanza kufa hakuna mtu alikimbia nyumbani. Tuliwachukua ndugu zetu, tuliposhindwa tuliendelea mbele. Kwa hiyo kwanza wao hawa watu wanadili na hofu. Wanatujaza hofu, wanatuuzia hiyo bidhaa hiyo mbaya. Wanahakikisha kwamba sisi tunaogopa. Tusiogope ndugu zanguni, kila mmoja masela wale mitaani ukiwasikia tu wanaongea kuhusu maandamano, na wewe wasapoti support hivyo hivyo, waambie ndio wanangu hivyo hivyo. Vipeperushi tunamwaga. Tengeneza vipeperushi vidogo vidogo. Ukipita mahali usiku unamwaga vingi vinasambaa pa. Achana na haya makubwa makubwa tunayabandika pia, lakini hivi vipeperushi vidogo vidogo hivi ambavyo unataka kuvimwaga mahali kama unamwaga mchanga pia vile ndio vizuri zaidi. Ukishindwa kabisa andika. Andika tu nane nane tunatoka, Samia must go, kuna namna utaandika, vimwage vingi sana. Nadhani tuna uwezo huo pia. Ndugu zanguni, Mungu awabariki sana. Kila mmoja ajue kabisa ana jukumu la kufanya kwenye hii movement. Yaani mtokaji ni wewe, wa kuikomboa nchi ni wewe, sio mtu mwingine. Usiangalie chochote, yani ni wewe, jiangalie wewe kwamba mimi ndio wa kuikomboa Tanganyika yangu. Na hawa watu hizi propaganda zao za kwamba oh sijui ya amani amani amani, kale kawimbo kale tunakataa. Mungu awabariki. Kaka Nuru, asante kwa kunipatia wakati, wengine waendelee. Watu wanifollow, mnifollow jamani.
Follow Sesi hapo, ameenda na muda vizuri sana. I like that. Follow Sesi hapo, watu wote 182. Naombeni tu follow. Jamani, naombeni kitu hichi nitakachokizungumza. Naombeni follow watu. Hii inasaidia sana. Follow watu. Follow watu. Follow watu. Follow Sesi hapo. Follow hapo. Ukifika hapa juu mute. Sijaoni aje, mute. Soko karibu, una dakika zako 5. Na tuwe sharp. Jamani, tuko sharp. Soko karibu. Ukichelewa
Asante, asante. Tuna muda mchache
Ngoja amalize homework huyu.
kukaribia.
Ngojea kidogo. Gani?
Rekebisha internet bro.
Wewe una tabia mbaya wewe. Lakini angekuwa kina nani hapa ingekosha wapi?
Ndio.
Hebu mganyie huyu.
Katika mambo yetu.
Viundo vyake una itangwa dakika
Sokwe, rekebisha internet ya usikiki mzee.
Hivi
za kazi gani?
Kwa sasa tumebaki taarifa za
Kwa pesa. Yeye vitu vingine ambavyo havina msingi.
Hebu utaona.
sana. Naam.
Bro, badilisha location, internet yako mbovu.
Naam.
Internet yako mbovu, hausikiki.
Haya haya, ngoja nihame hapo.
Tito, karibu kaka.
Hapo nasikika, nasikika.
Okay, endelea. Endelea.
Hapo
Nakuka huku kuondoka.
nasema tumebaki na muda mchache sana, inabidi tuweke focus kubwa katika kuandaa tarehe 8 mwezi wa 8. Tuna muda mchache, hata mwezi haufiki. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi vipeperushi vianze kushushwa huko chini kwa ajili ya kusambazwa kwenye mitaa, lakini mabango ikiwezekana tuwekeane kwamba kwa mwanaharakati kila siku kwenye akaunti yake labda arushe mabango hata 10 kwa siku, kwa sababu tuna muda mchache sana. Tunatakiwa katika mitandao ya kijamii tuishike kwa kasi kubwa, ili wajue kuna nini kitakachotokea. Lakini kitu kingine jamani, tuondoe uoga. Safari najua hawataua, hawataua. Mimi niko tayari kutoka na nitatoka hata tarehe 9, tarehe 7 mimi nilikuwepo road. Kwa hiyo tarehe 8 ndipo tena road, lazima tutoke. Hakuna kuogopa mpaka kieleweke, ni lazima tutoke. Nachoomba ndugu zanguni, tuondoe uoga, tusiofu. Hawa tumewashika pabaya, tumewashika pabaya. Sasa hivi wanajua kwamba wakiua wameua mbele ya kamera, jumuiya za madola, Ulaya, Marekani, wote wanajua nini kinachoendelea Tanzania.
Huyu washikwa.
Kwa hiyo tunaomba tutoke, tunaomba tutoke. Tunajua kabisa kwamba wananchi wengi hawaitaki serikali, wananchi wengi hawaitaki CCM, wananchi wengi hawamtaki Samia. Ndio maana walizomea kule kwenye miaka 30 ya Bongo Flava kwenye ule ukumbi, watu walizomea, hawataki kusikiza mambo ya serikali. Kwa hiyo watu wengi sema wamejaa uoga, ila hawaitaki serikali na wanaichukia serikali. Sasa sisi wanaharakati inabidi tuwavishe ujasiri, tuwe wa kwanza kutoka, na wao watapata moyo, watatoka. Ni lazima tutoke, ndugu zanguni. Jambo jingine kuhusu kuwa wanaharakati, kuhusu wanaharakati na Chadema, ndugu zanguni, wasitutishe.
Sema leo.
Aliyokuwa upande wetu yu pamoja nasi. Chadema tunacheza nyimbo moja na sisi, tunapiga songi moja na sisi, tunacheza mchezo mmoja na sisi. Wao wako kwenye upande wa siasa, sisi tuko kwenye upande wa harakati. Wote tunadai katiba mpya, wote. Kwa hiyo wote ni wamoja. Wakitaka kuwasaidia tunawasaidia, na sisi zingine wanataka watusaidie. Kwa hiyo sisi wote ni wamoja, kila mmoja anacheza upande wake, lakini wote tunachodai ni kimoja. Kwa hiyo tusiogope. Kama mwanaharakati unaweza kuisupport Chadema michango, unatakiwa support. Umeona, japo wewe si mwana Chadema, lakini wote tunaimba wimbo mmoja. Asiye kinyume chenu yu upande wenu. Kama hawako kinyume na sisi, wanadai katiba mpya, wanataka utume, wanataka uchaguzi urudie, wako upande wetu. Kwa hiyo ni lazima tuwaunge mkono, japo sisi tunabaki kwenye harakati, wao wanabaki ni kuwa ni viongozi wa Chadema. Wote wimbo wetu ni mmoja. Kwa hiyo wasitudanganye. Mwanaharakati unaweza kutoa tone tone, toa, kwa sababu wote ni wapigania haki. Umeona ile mikutano mle walivyokuwa wanapelekesha moto, sasa mle walikuwa wanakasirika sana, walikuwa wanakasirika sana. Ile nayo ilikuwa inatusaidia, walikuwa wanaondoa hofu watu, walikuwa watu wanaondoa uoga. Kwa hiyo wasiokuwa kinyume chetu wako upande wetu, tusitishwe na hayo mambo kwamba wao ukituma hela sio nafanya nini. Hapana. Kama una uwezo wa kutuma hela kuisapoti Chadema afanye mambo yao, wao ni jeshi liko upande mwingine, tunapambana na adui mmoja. Ni jeshi liko upande mwingine, lakini tunapambana na adui mmoja. Wote tuna focus kuipiga sasa mkiondoa madarakani. Asanteni sana, mimi naomba ni
Shukrani sana Sokwe. Mungu akubariki sana. Umeongea, umetumia muda vizuri japo ulikopo internet yako mbovu, lakini uko vizuri. Jamani, tapuni screen tafadhali. Tapuni screen, Tapuni screen, tapuni screen, tapuni screen. Soka unaweza ukashuka kapanda mtu mwingine. Nimemwacha Machozi na nani kwa sababu hawa ni nani, Machozi ni blogger wetu ambaye ana posti nani zetu sana. Naombeni mfollow nani, mfollow ni Machozi. Follow Machozi, follow Saudi Arabia, follow nani Sesi. Follow ni yote anayepanda hapa juu ni mwanaharakati. Follow. Okay. Tito karibu.
Okay, asante. Nataka nitumie hizi dakika 3 kwa wivu kubwa. Jamani, naomba utoe tuna tap tap, sio host mpaka kukumbusha. Mwanaharakati ukumbushi. Ukifika kwenye live fanya kile ambacho unakiweza. Unaweza kutapu tap, unaweza kutuma lozi, tuma chochote ambacho unaweza fanya kwa wivu mkubwa. Huu ni wakati wa kupambania nchi. Naenda moja kwa moja nane nane tunatoka tena kwa spidi, hakuna mtu yoyote atakayetuzuia. Si, hili ni jeshi, hatutazuilika. Tunatoka na tunatoka kwa amani kabisa. Nataka niwaase nyinyi serikali, mmeshatambua kwamba Chadema iko ndani ya mioyo ya watu. Leo hii mimi nashangaa, mimi ni mwanaharakati wa muda mrefu sana, nashangaa kuona nguchiro fulani ambazo kwenye ajenda nzuri za Chadema huwa hawatokezi. Sasa hivi mnaitaita press, mnanunuliwa, mnaitaita press. Sisi wananchi hatutakaa tuwaunge mkono, na Chadema haitakaa ife. Yaani nyinyi serikali mnatakiwa mtambue, haitakaa ife na hakuna kitu mtafanya. Wakati wa mabadiliko ukitokea ni wakati wa Mungu. Niwajulishe tu, wakati wa mabadiliko ni wakati wa Mungu, hakuna mtu atazuia. Mipango ya Mungu haizuiliwi. Fedha haiwezi kuzuia uhai wa mtu. Fedha haiwezi kuzuia mipango ya Mungu. Hakuna hicho kitu. Nyinyi ndicho mnachofeli. Wapeni wananchi wanachokitaka. Wananchi wanataka katiba, wapeni katiba. Hauwezi ukasema eti nina bilioni 10 mimi nitazuia halaiki ya watu. Sisi hautatuzuia. Hatujanunulika na hatutakaa tununulike, na hakuna anayetulipa. Sisi tutapambana mpaka mwisho. Tumefika mwishoni na tutapambana. Samia must go, CCM must go. Hakuna hicho kitu, hakuna kitu ambacho utafanya utasema utabaki hapo. Huu ni wakati wako wa kuchomoka. Sidhani, yani mimi ninachoshangaa yani utawala huu unakataliwa na hata watoto wanakukataa, alafu leo hii unapambana kubaki madarakani. Hakuna hiyo kitu, hakuna. Wanaharakati tutoke kwa spidi, wa kuchapisha kipeperushi achapishe, mwenye kuandika andike, tufanye, kila mtu awe na jukumu lake. Mimi mwenyewe nitakuwepo barabarani. Samia must go, nane nane tunatoka. Kama mimi na muda mfupi tu nimeshamaliza.
Shukrani sana kaka. Kigali karibu. Jamaa ametumia dakika chache sana. Kigali karibu. Kigali karibu.
How to minutes? Hours to minutes.
Ausikii tena, si uongee tu. Sisikii.
Nimemshusha. Naona maiki yake iko wazi afu ongee, nikaona nimshushe.
Mpandisheni tena. Nafikiri mtandao wake utakuwa unasumbua.
Omba request Kigali.
Guys, tapuni screen, kuna warning za kutosha. Nafikiri wameshaanza kufungulia mafla hawa watu.
Mimi na hapa sasa hivi hapo umekaa sawa, maana nilikuwa naona hamnisikii, ila mimi nilikuwa nawasikia. Habarini za jioni, wanaharakati wenzangu, wapenda haki. Tupo hapa kwa sababu tunapenda haki, na CCM inajua nini Gen Z wanakitaka, ila wanajifanya hawajui ni nini Gen Z wanakitaka, na wanajua endapo wakiruhusu hicho kitu Gen Z wanachokitaka watapoteza wanachokitaka wao.
Nafikiri hapo mnanielewa. Kwa hiyo jamani, Watanganyika, tarehe 8 sisi wanatuona kama sisi tumeshindwa. Sisi hatujashindwa, wao ndio walioandamana, walitusaidia kuandamana, sisi tukakaa ndani tukafunga biashara. Hatujashindwa. Tarehe 8 tunarudi, na kama hamjui kwamba sisi tuna uwezo wa kurudi, na ndio maana mnatumia nguvu kubwa sana tusirudi barabarani. Mnajua kabisa tukikanyaga barabara tumewapoka madaraka, yamerudi kwetu sisi. Kwa na hicho kitu ndicho ambacho mnakiogopa vibaya mno, na mnajua nguvu ya wananchi, na mnajua wananchi wanataka nini. Mfano ni juzi tu hapa ilo tamasha,
Nakuchapa tabia hii sitaki.
Wale millennium waliokuwa wanawazomea ni Gen Z. Kwa
Kila kitu mpaka ushike wewe.
Watanganyika wengi wanataka haki, ni hofu tu jamani. Tuendeleeni kupushi mpaka ipo siku tutaingia barabarani. Wakidhibiti, sisi hatuna vifaru, hatuna bunduki, hatuna silaha yoyote. Kwa hiyo wewe ukimwekea mtu kifaru wakati mimi sina kifaru, nakuja kufanya nini? Nakuja barabarani kufanya nini? Yaani nijilete uniue? Sisi tutahamasisha watu wafunge biashara, msiende, vifaru viko barabarani, hawataki sisi tutoke. Kwa hiyo siku mkiweka vifaru ndani mkatulia, sisi ndo wakati huo tutakuwa barabarani. Hamwezi kuweka vifaru, bunduki nyie, manini matrekta nyie, kila kitu nyie, alafu sisi tujilete. Hatuta endapo mkikaa ndani, yani siku mkitudharau, siku hiyo ndo tutamwagika barabarani, kwa sababu sisi hatuna bunduki, hatuna vifaru, hatuna risasi.
Nur,
Sisi tutawauni kisaikolojia hivi hivi, hamtakaa ofisini mkatulia hata.
Sorry kidogo. Kanuru ni turn off nini comment?
No, nimejua ni moderator ndo amefanya hicho kitu. Au?
No. Hapana.
Nikadhani labda ni akaunti yangu inachezewa.
No, mimi sijaturn kama sija turn off.
Comment Hauja turn off. Okay.
Itakuwa kuna moderator ambaye ameturn off kwa bahati mbaya.
Okay.
Maana hata moderator ana uwezo wa kuturn off kwa nani, anaweza akaturn off kama nani comment. Nikajua mmejiamulia, unajua nyinyi ni ndugu zangu eh.
Na ukauchuna.
Wanajiamulia mambo.
Mimi nikajua ni mimi peke yangu.
Mimi nikajua mmejiamulia, unajua nyinyi ndugu zangu, mimi siwezi kuwaamulia na mmejiamulia, mimi nafanyaje sasa?
Ah, mimi nikajua kimeniramba.
Hamna.
Ah.
Hapa tunavyopanda live CCM sisi wanatuona ni magaidi, lakini sisi sio magaidi. Tena angejua light kwamba sisi ndo tunaowapenda, tunaoongea ukweli kuliko kuwasifia, kuwadanganya kwamba njia unayoenda ndio njia sahihi. Sisi tunamwambia njia unayoenda sio sahihi, rudi chini, tafakari ulipokosea, weka vitu sawa, uendelee kutawala katika nchi hii. Lakini wewe hutaki kurudi chini, unataka ufanye unavyotaka wewe, alafu sisi unatuita magaidi. Magaidi ni wale wanaokudanganya, sio sisi. Ungetusikiliza kwa jicho la tatu, ungeona hawa vijana wanachokitaka ni kweli wanachokiongea. Hebu ngoja nirudi niwasikilize mnasemaje, alafu tukae meza moja tuongee. Sisi majadiliano ya vyama hatutayakubali, na ndio maana tunaendelea kudai kwamba tarehe 8 tunarudi. Mkijaza vifaru tutawaacha, tarehe 9 tutarudi, mkijaza vifaru tarehe 25 tutarudi, sijui mapinduzi tutarudi, mpaka siku mtakapokuja kukubali kwamba wananchi wanataka mabadiliko ya katiba. Hatuwezi kuwa tunarudia kila siku, mnakijua, na ndio maana mnakataa, kwa sababu mnaona kina maslahi kwenu. Tukiwatoa sisi wananchi ndio tutakaoonyesha. Hatuji kwa ajili ya kuwapindua, hatuji kwa ajili ya kuwatoa madaraka, kuwanyang'anya madaraka. Madaraka tunawanyang'anya kutokana na makosa yenu. Tumewapa nafasi miaka 65, japo mlikuwa mnatuchukua kwa mabavu, lakini sasa hivi Watanganyika tumebadilika, tumejua nini mbaya, nini nzuri, sawa. Kwa hiyo sisi uchaguzi hamwezi kukaa mnatuchagulia viongozi wetu, maana kila siku inabidi turudie tu tuwaambie. Ndicho tunachong'ang'ana kupanda hizi live. Sisi hatuna silaha jamani, tueleweni nye CCM. Sisi hatuna silaha, hatuna bunduki. Sisi tunachotaka ni haki katika nchi yetu. Tunataka haki, tunataka kuchagua viongozi tunaowataka sisi, sio nyie mnavyotaka nyie.
Hicho tu, lakini kama mngetuelewa, mbona vitu simple tu, ila kwa sababu nye ni majizi, ni mafisadi, ni mauaji, hamwezi kukubali kirahisi. Kwa hiyo sasa tarehe 8 tunarudi jamani, alafu live tutakapokuwa tunapanda tupishane, tuendelee kutafuta watu wapya wanakuja na mawazo mapya. Ukipanda ukichangia, shuka chini, mwingine apande, tupishane, yani tupishane, tuendelee kuamsha amsha, tuendelee kuamsha, kwa sababu kuna wanaokaa chini huku wengine wanakata, mimi kila live nikikaa hapo huwa sipati nafasi ya kupanda kuchangia. Kwa hiyo kama wapo huko chini wapande, waongee mawazo yao mapya, ushauri mpya. Na jamani, bango kwa mazingira yetu sisi hapa, bango hata kabla hujavuka mtaa wako tu, nyumbani getini, mwenyekiti mjumba akikuona tayari kashatoa taarifa. Kwa sisi mabango tutayatengenezea barabarani huko huko, labda bango ligeuze pedi uliweke chini hivi ndo uende nalo, lakini ukienda nalo hadharani, mama umeisha.
Bango ligeuzwe nini?
Asante. Ligeuze taulo za kike. Asanteni jamani, na mwingine achangie. Tujitahidi tuache kuuziwa uoga.
Kwani umekula nini
Tuache kuuziwa uoga. Tuache kuuziwa uoga. Kwa sababu ukitoka nalo hivi umelishika, hawakuelewi, wanaona we ni gaidi. Yaani ukitoka na lile bango tayari we ni gaidi. Kwa hiyo sasa kwa nini usilifiche? Ukaligeuza taulo za kike ukatoka barabarani. Lakini hivyo hivyo jamani, tutatoka hivyo hivyo kwa sababu hawezi kuruhusu mabango.
Kwa hiyo Kigali unaniambia sasa hivi hata taulo za kike tuzitumie kwa ajili ya kuandika mabango.
Unakuwa nayo ukiinua tu hivi wanaiona. Unaiandika ukiinua, jamaa tunataka katiba mpya. Sinaonekana. Free Tundu Lissu, free Polepole. Maandishi tu kidogo pale. Limradi kamera zikiview zinaona kutokana na mazingira. Mazingira yetu jamani, walio ground ni magumu. Ni magumu vibaya.
Hiyo idea nimeipenda. Wanawake mnasikia hiyo idea nimeipenda hiyo. Hiyo nimeipenda.
Na watu kama kuna watu naona wanazipigia mahesabu taulo za gesi sasa hivi. Waanze kuzichora chora taulo za watu.
Hiyo idea tamu sana.
Tununue mikoba au tununue mikoba ya 88. Si ni mkoba utakuwa umeandikwa 88.
Kabisa inawezekana. Hizo ni idea jamani.
Kwa sababu ukisema unaenda nalo hivi hadharani, yani uchukui raundi, washakudaka. Shida wakikudaka basi mimi bora wakaniweke ndani kwa amani, nitakaa. Kwani ndani utakaa milele bwana? Ukai milele. Laiti wangekuwa wanasema wanakudaka, wanakuweka ndani, unahifadhiwa kama mzigo, mwisho wa siku ipo siku tu utatoka. Shida kukukamata wale ni kukuathiri kisaikolojia, ni kukufia na kukuua. Ndio shida yao, ndio hicho tu, na ndio hicho kinachowatia Watanzania hofu. Lakini kama ingekuwa nidake nipeleke gerezani, gereza lingefurika. Gereza lingefurika, afu wenyewe wangelifungulia. Asanteni.
Yaani niwaambieni kitu. Asante sana Kigali. Kigali umeongea mambo ya maana sana. Wewe mtu wa maana sana. Sasa niwaambieni kitu kimoja. Hakuna nchi ambayo imewahi kuwa na umoja kwenye maandamano, watu wakatoka kwa wingi, alafu maandamano yasifanikiwe. Samia anachokiogopa sasa hivi kwenye maandamano yale, kitu yani kupindua meza na kusema hatumtaki Samia, ndio kitu ambacho anakiogopa kikubwa. Unanisikia? Namba haidanganyi. Naombeni tap screen tufike 100,000 tafadhali. Tusinogewe sana. Tap screen. Naombeni watu wote tu repost. Watu wote hata kama uko juu hapa repost, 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 repost. 1 2 3, let's go. Follow his account hapo juu. Follow account zote ambazo unaziona hapo juu. Follow his account hapo juu. Watu wote repost. Safi, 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 safi. Repost, repost, tap, repost sana kwenye kuongea. Jamani, maandamano haya tujikite kwa maandamano na kwenye mabango tafadhalini. Na this time yeyote ambaye atakayetuma challenge ya bango tutaanza kuwatagi hata nani mashirika yote duniani ya haki za binadamu. Tutaanza kuyatagi mapema sana this time. Natamani tuanze mapema sana wakati tunaikabili tarehe 29 ile ya maombolezo, excuse me, alafu tunaelekea tarehe 8 hiyo. Tafadhalini sana.
Tukaze nguvu, tupambane kila inalowezekana. Tuendelee kupush. Let's push. Honorable, karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu, ndo nimeingia hapa si, lakini na ningeomba tu kwanza niweze kuwasikiza, ndio nimetoka kukimbizana na hao mauaji kwenye live ingine hapo, walikuwa wanataka kujipiga kifua, nimewanyosha, ndo ningeomba kwanza niwasikize.
Okay, naomba ushuke chini basi.
Haina
Wazee, naombeni wakati unakuja kwenye platform yoyote ile, tuelimishane. Ukija kwenye platform yoyote ile, yoyote, cha kwanza kabla hujaomba request, sikiliza kwanza ulikuwa unaongelea nini, itakusaidia. Unanielewa eh? Sikiliza kwanza ulikuwa unaongelea nini at least. Afu ndo upande juu ndo ombe request. Upendo, karibu. Follow account ya Upendo, huyo ni Uhuru. Follow account ya Uhuru. Karibu.
Asante host. Jamani, habari zenu? Leo nitaongea kwa udhaifu kidogo kwa sababu nimetumia muda mwingi sana kulala, japo ni kwa uzuri. Kuna mambo machache ambayo ningependa kuyaongelea. Nitaongelea mambo saba, nitaongelea mambo saba. Na jambo la kwanza ni kuhusu kutoka tarehe 8 mwezi wa 8. Mnajua haya maandamano ambayo yamepita haya ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni maandamano ambayo tumetumia nguvu nyingi sana kuyapush, na kwa bahati nzuri yalipokelewa vizuri sana na wananchi wengi. So lakini pia tuliweka juhudi, tuliweka nguvu, tuliweka discipline, kwa sababu ukitaka kitu chochote kifanikiwe lazima ujiwekee discipline na lazima uwe na consistency. Kama hautofanya hivyo basi itakuwa ni vigumu kufanikiwa. Na ningetamani hiwe hivyo pia kwenye haya maandamano ya tarehe 8 mwezi wa 8. Kama wote hapa tumekubaliana kwamba mwendo ndo huo, basi inabidi kila mtu abebe jukumu la kuhamasisha, la kusambaza vipeperushi, la kuambia wenzako, yani kila mbinu ambayo tumeitumia. Nadhani sasa hivi tunajua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Ukiwa kwenye mitandao unasambaza sehemu zote, watu wenye influence kubwa, wenye followers wengi wakiposti kitu unaposti, una comment habari za maandamano, yani ni kila sehemu na iwezekanavyo. Yeah. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu kuhamasisha maandamano ya amani, na kama Nuru alivyosema hapo awali, na mimi pia ninashauri kwamba uhamasishaji wetu uwe ni wa amani. Asitokee mtu akaanza kuongelea mambo ya choma choma, kuua sijui nini. Basi wewe utakuwa sio mwenzetu, kwa sababu haya maandamano ni ya haki, na kama katiba inavyosema ni maandamano ya amani. Sasa mimi nisingependa kuona mtu anaanza kuhamasisha choma choma, basi wewe utakuwa sio mwenzetu, kwa sababu mnaona zamu iliyopita namna ambavyo walikuwa chap, yani wanasikiliza tufanye mistake kidogo tu, basi wataichukulia hiyo kama sababu ya kutuzuia na kutuita magaidi na kila kitu. Kwa hiyo inabidi tuwe smart, tuwe mbele. Jambo la pili ni kwamba tusiogope. Yani najua Tanzania, Watanzania, ndugu zangu, wadogo zangu, makaka zangu, wazazi wangu, najua kwamba mambo ambayo yalitokea tarehe 29 ni mambo makubwa, ni mambo mazito kwa familia, kwa taifa. Ninavyosema familia namaanisha taifa. Na ninajua kwamba sasa hivi bado tuna majonzi makubwa na mazito kabisa mioyoni mwetu. Watu wengi tumepata trauma, hata sisi ambao hatukuwepo bado tuna trauma, kwa sababu mimi binafsi sifurahii kuona kwamba Watanzania wenzangu walidhuriwa kihivyo, waliuawa kinyama. Ni trauma, na kila muda ninavyoangalia zile video zile za mauaji na ninahuzunika, yani ninakaa chini nalia. So huu ni msiba wa taifa zima, na najua kwamba tunaogopa na hatujahili vizuri, yani kwamba kwa sababu kitu kikitokea kwa mtu Hauwezi kuheal kabla haujakiongelea hicho kitu, inabidi kwanza ukifanyie kazi. Na kwenye taifa letu kwa bahati mbaya hatukuruhusiwa kuheal. Au yani watu walikuwa wanaogopa kwanza kwenda kwa therapy, hauwezi ukaongelea sana, yani kwa sauti unalia kimya kimya kivyako. Sasa hatujaheal vizuri. Kwa hiyo kama kuna hofu mimi naelewa, lakini nataka mtambue kwamba sisi wenyewe ndo tutajiletea ushindi na sisi ndo tutaleta mabadiliko ya kufika pale ambapo tunataka, hata kama tunapitia wakati mgumu. Na mjue kwamba dunia iko upande wetu, mataifa yanaangalia, na haya maandamano ya Sabasaba mmeshaona, yani yalikuwa yanaongelewa kila sehemu. Hizo kuna media mbili ambazo niliziposti kwenye posti yangu hizo, AFP nadhani ilikuwa ni namba 1. AFP ni shirika la habari kubwa sana duniani ambalo lina makao yake Ufaransa. Waliandika vizuri sana, walichambua vizuri sana kuhusu Sabasaba na namna ambavyo serikali haramu iliweka vyombo vya usalama kila sehemu ili kuzuia maandamano. So tunaangaliwa na tunafuatilia, na sio shirika hilo tu, mashirika mengi yalizungumzia. Kwa hiyo mimi naomba tusiogope, tujaribu kuwa na ujasiri wa kutoka. Yaani sasa hivi hawawezi kutuua, ndio maana walifanya kila mbinu kuweka nanili, kuweka hivyo vyombo vya usalama ili tuogope. Lakini pia mimi napenda ni washukuru kwa sababu kuna huo mzuka ambao ulikuwa umetoka huo wa Zanzibar na Tanganyika, mpaka sasa hivi bado ipo. Unajua hii serikali haramu inatumia mbinu nyingi za wakoloni zile za divide and rule. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa najiuliza ni hivi, huu muda wote tumekaa sawa, kulikuwepo na tofauti kati ya Tanganyika na Tanzania na Zanzibar, lakini mbona hii migogoro yote ambayo inajitokeza sasa hivi, mara Zanzibar hivi, mara wamefanyaje, wamewafukuza Watanganyika, mara hawaruhusiwi kutibiwa kwenye hospitali hizo. Kwa nini hivi vitu vyote vinatokea sasa hivi? Why now? Kwa nini sasa hivi ndio yani vinazuka sana kwenye media? Hicho kitu nilikuwa nakifikiria sana, nikaona yawezekana hii ikawa ni mbinu ya divide and rule, wanataka.
Mbona amenyamaza au nimeshushwa bila kujua? Bwana Toa, karibu sana ndugu yangu. Gaidi, umepata followers 1000?
Nuru, sisikiki.
Bwana Hausikiki wewe, ulishatekwa wewe. Yaani haujasikika ndani ya sekunde 500.
Kweli? Ah, sorry. Kwa hiyo kitu cha mwisho mlichosikia kilikuwa ni nini?
Yaani divide and rules.
Okay, yeah. Nilikuwa naongelea hiyo ya kwamba hii mizuka yote ya Zanzibar na Tanganyika yani inazuka sasa hivi. Nadhani hawa majamaa wanafanya makusudi ili kutugawa, kwa sababu tukiwa na umoja Tanganyika na Zanzibar tukiwa na umoja, basi wanajua kwamba moto utakaopelekewa ni double. Ni double kuliko huu hapa ambao tunaupelekea sasa hivi. So mimi ninafurahi kwamba hatujawapatia ile attention sana. Sawa, tumekuwa tukiongelea, lakini imekuwa ni ile juu juu. Oh, mara Watanganyika huku wamefukuzwa. Ah, inabidi tuendelee kufocus na kweli tumefanya hivyo. Kwa hiyo Watanganyika, mimi ninawashukuru sana. Sisi tunaendelea kupambazuka kila siku ya Mungu. Kitu kingine ambacho nataka nikiongelee ni kuhusu petition. Nilijaribu kuziongelea jana lakini live ikashushwa, kwa hiyo sikuwa na muda wa kuziongelea. Nimeweka nini? Nimeweka link kwenye bio yangu ya Instagram pale. Yes, nimeweka link pale kwenye bio. Kwa hiyo ukibonyeza ile linki itakupeleka moja kwa moja kwa sehemu husika ya kujaza petition. Na kama labda unajiuliza kwamba petition ni nini, petition ni njia ambayo tunaitumia kuwasilisha maombi Au malalamishi au kudai uwajibikaji kwa jambo fulani. Yawezekana ikawa ni kutoka kwa viongozi au taasisi. Lakini in our case, yani kwa nanili yetu sisi wa Tanzania tunajaza hizo ili kudai uwajibikaji kutoka kwa serikali haramu ambayo iliua ndugu zetu mwaka jana. Na Amnesty International ndio wameweka hizo petition kwenye website yao. Wamefanya hivyo ili kutusaidia sisi wa Tanzania ili tuendelee kuweka saini yetu ya pamoja, yaani ni njia ya kuweka saini ya pamoja. Kwa hiyo kadiri ambavyo tunavyoendelea kuzijaza zile form, zile petition na kuzituma, ndo kadiri ambavyo tunakuwa tunaendelea kusaini kwa pamoja na kusema kwamba yes, bado tunataka uwajibikaji, bado tunataka hawa walioua ndugu zetu wawajibishwe. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu kwanza tunaonyesha kwamba sauti zetu za haki bado zinalia, haki bado haijatendeka. Lakini cha pili, tunakuwa tunaonyesha dunia kwamba sisi tuna viongozi ambao wako hovyo sana, hawana uhalali wa kuongoza, wanalalamikiwa na wananchi wao. Lakini jambo la tatu ni kwamba tunakuwa tunatoa ushahidi wa kimataifa. Taasisi nyingi au nanilii jumuiya za kimataifa, kwa mfano balozi, kwa mfano Umoja wa Mataifa, Bunge la Ulaya, Marekani, taasisi za haki za binadamu, wengi sana wanakuwa wanazitumia hizo petition ili kuweka sanctions, kuweka vikwazo na kuweka shinikizo kwa serikali husika. Kwa mfano mmeshaona hapa bunge la Ulaya wamewapiga chuma Tanzania, Marekani tayari, Commonwealth tayari. Kwa hiyo hizo petitions zinasaidia kwa sababu zinakuwa zinatoa maoni ya umoja, maoni ya umma ambayo yanatoka direct kwetu sisi wananchi. Sauti zetu zinakuwa zinasikika, wanaona kwamba okay, kumbe Watanzania hawajaridhika. Hata serikali isemeje, kama sisi wananchi hatujaridhika, bado tunatuma malalamishi, basi hawawezi kusikiliza serikali haramu. Yes, kwa hiyo ni muhimu, naomba tujaze linki, nimeiweka pale, ukibonyeza itakupeleka direct kule kwenye ukurasa husika. Nadhani ndo hayo, haya mengine mawili nitayaacha labda nikipata nafasi later. Asante host.
So shukrani sana nani Uhuru, asante sana ndugu yangu. Umepata followers hao wote hao? Au followers wote umetolea wapi kwa muda mfupi? Au unasema kwamba mastaa wanakudindia? Kwanza wamekufollow kweli hawa? Maana na mashaka, maana kuna watu siku hizi ni mastaa. Sidhani kama hata Sesi kama amekufollow. Huyu Sesi na yeye. Sesi ameshuka? Sesi yuko wapi?
Aliomba kushuka sisi.
Ah, nilikuwa huko nilikuwa nashughulika na mambo mengine.
Akatoa siku moja kule anapoomba followers, nikasema akatoa akatingwa hadi ameenda huko anapoomba followers.
Labda niwaombe.
Ah, Linda Chobis.
Sijaenda hapana, sijaenda na akaunti hii, nilienda na ile ya Mwepa. Kuna marafiki zangu wawili wa miaka mingi walikienda pale ninapandishwa. Kwanza waheshimiwa,
Karibu sana kaka, karibu karibu sana, tunakusikiliza. Karibu sana, hutubia bunge. Naombeni.
Mambo yao yanafanyika kwa wakati. Ukienda hospitali unapata huduma bora, ukienda shuleni vyoo kwa wanafunzi eh? Hawa hawa wajinga hawa wanatusababisha tunawapeleka watoto English medium kwa sababu ya upuuzi wao. Kama nyie mnaona ni Kiingereza kina maana, wekeni kuanzia chekechea hadi huko vyuo vikuu ni Kiingereza tu eh? Tunaenda kulipia mitoto English medium, tunaanza tena kujipapasa. Kila kitu wanasababisha hawa, kwa sababu wekeni mtaala mzuri. Mmeamua kwa ni Kiingereza, wekeni. Wewe leo mimi nimetoka shule za Kayumba, unaenda kuniambia what is the civics, nitaweza? Nianze kukalilisha kwa kichwa gani? Alafu ukitoka hapo hapo unaenda kupambana na ugali na maharage kila siku eh, ubongo wa mtoto umelala kuanzia tumboni kwa mama mpaka makuzi yote, ubongo wa mtoto hauwezi kuchangamka kama. Ndio maana hatuwezi kutokomeza zero maishani hapa, eti bongo tunatokomeza zero, haiwezekani. Watu wana maisha magumu, tumetokea huko vijijini, watu wana maisha magumu, hmm? Watu unamwambia tangu asubuhi mpaka jioni, mtu anapalilia kipande cha 3,000 au 4,000 bado hajalisha familia, afu mnasema sijui nyokonyoko, yaani Mungu tuhurumie.
Nyie ndio mnatufanya hadi tuwe wanyama, tuwe tunatukana. Hatupendi kutukana, hatupendi kuwa wanyama. Nyie ndio chanzo ya yote haya. Mtu unabadilika kutokana na mazingira. Mtu unabadilika kutokana na mazingira. Leo ukimkuta mtoto pale wa Chalamila hautomwacha. Ukimkuta mtoto wa fulani hautomwacha, kwa sababu maumivu wanayotupa ni yani bora yale maumivu ya uchungu tunaozaa, sio haya maumivu wanayotupa Usamuya na genge lake. Ni maumivu makali sana sana. Wewe unatokea formula ya mtoto wa Kikwete unakuja kusema katiba katiba. Kwa hiyo sisi tunaongelea katiba sisi ni wajinga. Nyie ndio mpo vizuri sana. Lakini haya mambo yana mwanzo na mwisho, na mwisho wenu umeshafika. Ni hatua ndogo tu, tumeshakula ng'ombe mzima bado mkia, tunakuja. Na tutaacha salama kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani kila siku tutubagaza, kila siku mnatubagaza, kila siku mnatubagaza. Hakuna chochote cha maana. Mimi na mfano hai. Kulikuwa na mwalimu fulani, uhamisho tu kumfuata mme wake imeshida ni shida. Mme kampigia simu watoto wanaumwa, kaenda kuangalia mkoa mwingine, kurudi yule dada akapata ajali. Kama mngekuwa mmeweka uhamisho mzuri kwa huyo dada kumfuata mme wake, asingepata hata ajali hata kidogo. Sheria inasema kama wewe umeolewa na vyeti unavyo, mfuate mwenza. Lakini yule dada walimzungusha takribani miaka 4 na amekufa kwenye ajali. Lakini nyie mnaona hizi tu, maisha ni simple tu. Mtu unafuatilia muhamisho mpaka utoe mihela uonge. Tuna kama huyo dada wa watu, mama yake ndio alikuwa ni mtoto wake msichana peke yake, kazaa watoto wanne, msichana mmoja. Yule mama hana msichana, ana maumivu ya milele ya milele sasa hivi. Hata alikuwa anafanya shughuli zake yule mama kaacha. Lakini kama nyie mkifuatilia serikali kwamba huyu mtu ana familia yake, sio kwamba anaenda huko kwa sababu alikuwa kijijini, sio kwamba anaenda huko mjini kufuata starehe, anamfuata mwenza aishi na familia. Lakini yule mmekatilisha uhai wa yule dada, mmekatisha kwa ajili ya upumbavu. Uhamisho unafuatilia, sijui unaenda huku, naenda TAMISEMI, sijui ufanye hivi. Yaani ni upumbavu, ujinga usiokuwa na maana. Halafu sasa wanasema tumwachie Mungu. Hatutaweza kumwachia Mungu kamwe. Mmeua kina Mdude, mmeua kina Soka, lakini leo tumejitokeza wengi zaidi ya wale. Tutaendelea kujitokeza na nchi yetu tutaikomboa. Endelea dada kaka Kivi.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba yani unachokiongea yani ni wakati wa Mungu huu, yani ndio maana nakwambia every mistake, yani kile unachokifanya ni mistake yao wanayoifanya. Wameita si wachezaji, wameita watu gani kweli? Kuna rafiki yangu nilizingwana naye siku ya tarehe 30. Yes, no. Yeah, tarehe 31 ndo walifungua internet. Ananiambia kwamba
Na hii unasikia kaka Emmanuel, kaka nani, kama nyie mpo Bongo, wanaume sasa hivi mnatakiwa muamke zaidi, muandae kama wewe una ndugu jamaa unaona mpo mwelekeo mmoja, muandae, tusilale tena jamani. Wanaume wanasema ni vichwa, au wote wanaume wa Bongo wameshakuwa kina Angoti jamani? Hapana, hapana, hapana.
Yani sasa
Hebu tufanye maamuzi ni sasa, maamuzi ni sasa, eh? Maamuzi ni sasa, hamna maamuzi tena, kwa sababu haiwezekani, eh? Haiwezekani, yani haiwezekani. Wewe mkulima unalima, unaenda kupeleka kwenye ghala mpaka mbunge analima. Kwa hiyo msubirie mahindi yako kwenye ghala mpaka mbunge ayauze, ndio wewe uje kuuza, eh? Haya, kabla hapo kuna mtu sijui ni Iringa sijui ni Njombe alikufa kwa ajili ya foleni ya nini, ya mbolea, eh? Mtu amekaa foleni, jua yake baridi yake, yule baba sijui alikuwa na matatizo, akafia kwenye foleni ya mbolea kama mnakumbuka. Bado tu tunakaa tunaangalia tunaangalia, eh? Leo hii hiyo 10,000 mnayosema 10,000 noti kubwa, hata kilo ya nyama uipati. Hiyo 10,000 ndio noti tunayo kubwa. Upuuzi gani huu? Endelea. Ukitoka hapo kaka nani ataingia Malikia.
Dada, tukisema tuendelee kuongea unaweza kaongea mpaka uchanganyikiwe. Yani mimi wewe unaweza ukachanganyikiwa tukachanganyikiwa sisi tunaoongea, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaumiza na kukera sana, yani sana. Hebu unavyoangalia Tanzania, kilo ya nyama imekuwa 12,000 kupanda juu. Guess what? Ukitoka Dar es Salaam unaenda Tanga tu Upitie njia ya Chalinze, upitie njia ya Bagamoyo. Kuna maeneo mengi ambayo ni tusema ni ardhi ambayo haijawahi kutumia tena, virgin land, ardhi ambayo haijawahi kutumika. Hiyo haina haja mambo ya siasa, haina haja mambo gani, lakini tunakula nyama. Mtu kula nyama kwa mantilie unapewa finyango moja au mbili na umetoa shilingi 2500. Alafu una ardhi kubwa kiasi hicho. Tuna ardhi ambayo haijawahi tumika. Hiyo moja. Mkazi wa Mwanza anaishi Mwanza, lakini muulize ana muda gani hajawahi kula sangara wala sato. Atakula, anachokula ni furu au zile dagaa. Kwa watu wa Mwanza wanajua.
Kilo moja yenyewe ya sato 15,000 sijui. Hiyo sato unailaje?
Ndio maana nikakwambia, lakini mind what, kuna ziwa Victoria, lakini sio kwamba hawatamani kula ile nyama, ile samaki, uwezo hawana. Mtu yuko Dar es Salaam hapo, ndio maana kwa Dar es Salaam acha kuwa na tabia nyingi tu za kijinga, kwa sababu chakula kikubwa ni miguu ya kuku na utumbo na vichwa vya kuku ambavyo hey, mambo ni mengi, mambo ni mengi ambayo kiasimbia. Kuna siku nimekaa sehemu, nimeenda kununua kuku, anakuja binti ananiuliza, anko, saizi saa ngapi? Nikaambia saa 11. Ehe, akaniambia, nikaambia unasubiria kuku? Akaambia hapana, nasubiria miguu ya kuku na utumbo. Miguu ya kuku na utumbo. Okay. Akaniuza kuku shilingi ngapi? Nikaambia 8,000. 8,000? Akashtuka. Nikamwambia mbona umeshangaa? Ah, hatujawahi kula kuku muda mrefu. Niliumia sana. Huyo mtu anaishi Dar es Salaam, ni mtoto, ni binti ya kama miaka 11 hivi, azidi hapo 11 12. Saa 11 anamuuza, kwa hiyo umetoka wapi? Nimetoka kuuza matunda, ndio naenda kupika nile na wadogo zangu wanaishi Dar es Salaam. Hebu angalia ni umaskini kiasi gani uliokithiri. Alafu unasikia kuna watu wamenunua magari ya bilioni 2, magari si mpaka unajiuliza hivi hao huwa wanatuwazia hata kidogo tu. Leo hii watu wanapigana majirani kwa sababu ya maji, maji ya shilingi 100. Shida ni kwamba viongozi waliopo madarakani sio wenye passion ya kufanya changes.
Eti kaka Kevi, yani nakuingilia eti mji huo.
Constable Kenya.